Pesa yako?
Wewe hata mchana huna. Hii yote ni bandia.
Sawa sawa, nimekupata. Vaa viatu toke hapa.
Bandia yote kasia hii.
Hapana. Patie na heshima. Mimi nimekuta amelala, mimi
Mimi nitaweka hii kesi juu.
Sawa.
nichunga.
Hii kesi nitaweka
Sawa.
Mimi ni ofisa.
Tumekubali. Wewe ni ofisa?
Hata mimi nasema mimi ni
hii mnafanya nini? Hata wakati wa
Sawa.
ofisa.
koloni hakuna hii.
Lakini sasa kupigana na hii ni mbaya.
Koloni hakutaki basi.
Tunafuata sheria.
Sasa mzee una shauti ya nini na tunakwambia utoke?
Ah, wewe mzee, wewe. Toka tu pole pole mzee.
Wewe.
Eh?
Wewe ndio Acha kufanya hiyo ya Ukambani.
Ni kijana amepita hapa na gunia nikikula sasa ikashindwa na huyu mtu
Eh.
Sisi tuko na Mungu.
anaenda wapi? Hata machungwa nilikuwa nataka nikimaliza niende pandi.
Wewe una Mungu na wekelea ati mnatamba huyu.
Sisi tuko na Mungu.
Mzee.
Una Mungu wewe. Unasema ati mnatamba huyu lakini
Huyu mzee
Mzee, hakuna mtu amesema kutomba.
una Mungu.
Nani amesema wanatoma hiyo?
Eh?
Nani amesema?
Sasa daktari sema mimi.
huwa anakuja analala hapa.
Nani amesema?
Wewe mzee ndio unataka kutomba.
Daktari mlete wewe ndugu.
Vaa viatu, vaa viatu.
Taka taka.
Vaa viatu.
Mimi ni mzee siwezi
Hatujasema hivyo, vaa viatu tukulipie gari ya River uende nyumbani.
atulipe. Yako kulipa na tupa.
Sawa sawa.
Let.
Nikupe? Ni mpatie so hapo.
Tena una angalia.
Patia yeye.
Welcome to Kenya Alpha Media, your number one trending news channel, entertainment, gossips, rumors. Kindly subscribe before we progress.
Wadau na wadakuzi, katibu mkuu wa mazingira Geoffrey Mosiria wa hapa Nairobi aliweza kujipata matatani ambapo aliweza kukumbana na two elderly people ambao walikuwa wameweka structures pale Nairobi CBD na ziko halali pale, yani ni watu ambao wako homeless na pia wako na mental illness pale, na wakati ambapo alijaribu kuweza kuwaondoa pale, aliweza kupatwa na mshtuko mkubwa kwa sababu huyu mzee alikataa kuweza kutoka pale na hadi akaenda mbele na kuweza kutoa maneno makali makali pale, lakini mwishowe aliamua kucomply. Na pia kuna mwanadada fulani ambaye pia walikuwa na kana huyu elderly man, pia naye ni kana kwamba alikuwa ako na mental illness pia, kwa sababu akiulizwa anaenda wapi alisema kwamba eti anangoja aende uwanja wa ndege ndiposa aweze kusafiri na kuenda USA, na ni kitu ambacho kimewafurahisha wengi kwa sababu Geoffrey Mosiria aliweza kwenda mbele na kuweza kuwasaidia aweze kupata matibabu pale Mathare Hospital. Wadau, tuzidi kutazama video yenyewe na usisahau kusubscribe.
Wewe ni kijana, wewe ni
Patia yeye. Ndio hiyo.
wewe wewe ndio maskini, mimi si maskini.
Nataka yangu. Chukua hiyo.
Kwa hivyo anapanda gari nayo anaenda
Okay, mimi ni maskini, nimekuambia huyu akupatie fare.
Atimwambia
Ni msaada na kusaidia.
Nimeambia huyu akusaidie fare uende Athi River.
ndio hii, ndio hii, ndio hii, ndio hii, ndio hii.
Chukua msaada, pesa
nani?
Mzee, chukua pesa uende Athi River.
haijapatikana.
Mwenzangu weka mfukoni. Huyu analingalinga. Huyu mtoto mdogo huyu.
Sawa. Ndio hii basi.
Anawekelea mimi mwanao mimi natembea na huyu.
Sasa ndio haja kubeba, imeisha, imeisha.
Ndio hii basi.
Imeisha.
Shika basi hii uende. Eh? Maliza, vaa viatu.
Utakuja kosa, wacha kujidai bure.
Mzee hapana. Acha kuongea hivyo. Tulia.
Utakosa hii pesa unajidai nayo.
Tunakusaidia, una
Ili
Sasa
complain tena.
karatasi tu.
Sawa mzee, sawa.
sawa, toka basi hapa. Sasa wacha tufanye kazi.
Papa.
Toka uingie kwa gari uende.
Hii ni stage ya basi.
Si ya kulala.
Hii gunia ni ya nani? Hii gunia ni ya nani hii?
Twende kotini. Twende kotini basi.
Hii gunia ni ya nini?
Twende kotini.
Beba hizi gunia mweke kwa gari ya takataka tuende nazo. Chukua hizo gunia.
Iya, wewe, hebu wewe, ondokeni, kuja.
Mimi siwezi kuongea.
Teremka.
Kuja kwa
Tutakupea fare kwenda US.
Mzee vaa viatu sasa, wacha tuongee na yeye.
hii sheria unatoa wapi wewe? Yako mwenyewe kichwa yako.
Wacha nikueleze.
Una sheria wewe?
Wacha nikueleze basi. Hiyo vidole yako pia unafaa ukatwe itengenezwe.
Hajabu hao. Sio wewe. Wewe ni Islamu.
Sasa nimeogopa.
Islamu eh? Qur'an.
Nimeona
Qur'an eh?
Ya.
Ndio natuma wewe hapo.
Si hiyo imenituma. Nimekuja hapa kuambia kwamba street families hawaruhusiwi hapa.
Unajua hiyo Qur'an unasema nini? Kama unajua hiyo Qur'an wewe wekelea maneno na huyu mama huyu.
Lakini mbona unakaa mkali? Nani amekuwekelea?
Unawekelea maneno unasema mnatamba huyu mwanamke huyu. Wewe unasema mna
Sasa nani amesema unatamba?
Wewe.
wewe nani?
Wewe.
Mzee anakuchokoza lakini si kitu kwa kuambia.
Kwenda wewe. Na twende kotini na wewe. Unayo.
Hamna makweli.
Mama, hebu kuja karibia hapa.
Mbona unatoa
Karibia hapa, karibia hapa.
pale siko mimi fitina. Mimi sikuwa na mtu hapa.
Eleza huyo, eleza huyo.
Unafanya?
Sikuwa na mtu wewe hapa. Kwenda huko.
Acha kumoroka.
Unataka kunawekelea sheria wapi?
Acha kumoroka.
Na mimi sina mtu.
Si amesema mlikuwa na yeye?
Eh?
Alikuwa amekaa hapo, mimi nilikuwa nimekaa hapa. Sasa mimi
Mbona mnawekelea maneno?
Kuna watoto.
Mbona nini mnawekelea maneno na wasee kama nini? Kama wewe.
Kuna watoto. Uko na watoto?
Huna mjua huyu.
Mchui.
Nini?
Uko na watoto?
Mbona mnaweka sindano?
Okay, wewe uko na watoto, unafanya nini hapa? Nataka nikusaidie utoke hapa.
Nimeiba.
Una nyumbani wapi?
Nimeiba lakini
Au hujaiba, nyumbani wapi?
sababu Kenya, mimi Mkenya, mimi Mkenya.
Wewe ni mzee, unafaa kuwa na boma yako. Ah, sijakataa. Lakini si kila Mkenya kuna wale wako na nyumba.
Juu ya Mkenya ni nini? Nikishindwa na kutembea na
Sikiza, nataka kuuliza hivi, nyumbani ni wapi nikutafutie gari kupeleke?
Kenya.
Yaani kwa nyumba yako, boma yako.
Amerika.
Eh?
Amerika.
Athi River? Sawa, nataka uende Athi River. Na wewe? Nyahururu. Oh, unasema unaenda US. Passport iko wapi?
Nimeandika niko nisaini za nini ya America, Joe nini, Joe Kirubi.
John Kirubi?
Yeah, he has to make sure. Iko na dakika na ofisa tuone pahali hapo alikuja.
Uko sure?
Yes, I'm sure.
Unamjua? Namba yake ya simu?
Sina namba ya simu, alitokea kwa nini kwa okay.
Mzee.
Picha yake ilitokea kwa kanisa kwa hapana, huyu hata nilimuona hapa nikasema acha nikuje nikule chungwa badala.
Siende na huyo mzee, siende na huyo mzee akupeleke kwake ukaekae kidogo. Lakini mlikuwa mnafanya nini na yeye hapa?
Hapana,
Wawili.
Wewe kwanza una maneno mbaya sana wewe.
mimi nilikuwa hapa
Eh.
Nafanya nini na huyu?
kwa sababu kweli mimi nitaongea ukweli, unajua?
Nafanya nini na huyu? Mimi mwenyewe. Mimi nifanya nini na huyu wewe? Kwenda huko wewe.
Ah, mzee, mzee, mzee.
Vaa kiatu.
Hapana.
Mimi nakuchapa kabisa. Wewe unaekelea maneno juu ya maneno mbaya wewe mnai.
Mimi kusema kweli nilikuwa nakuja chungwa.
Vaa kiatu mzee.
Sisi tulikuwa mimi
Mbona unakaa mkali hivi?
Mbona huna adabu hata kidogo?
Mbona unakaa mkali?
Sharafu nuku. Mimi naitwa ni namna gani na huyu?
Ah, mzee.
Mzee, sasa unanitusi ya nini?
Wewe angalia.
District Commissioner.
Ya Nyandarua plus Chief Inspector wa Nyandarua. Sasa wenye mmejua, najua mtu anaweza kuwa amestua, mmemnistua mpaka hata nimeshindwa pahali nilikuwa naenda, nikasema tu kwenye tutaruka. Eh?
Ambia pole. Ambia mzee, ambia
Oh, wewe ni DCC ama ni inspector?
pole. Yeye ni zote.
Iko mara mbili, DCC ni Nyandarua Province na Chief Inspector.
Mimi mchawi 140 years. Na unasema
Aha.
140 leta sheria twende naye.
Nyandarua in charge of CID, that's the head.
Wewe mzee.
Sasa hapa unafanya nini usiku?
140 years hapa. Nani?
Okay,
Anasema ni in charge of DCI.
Nani iko na miaka kama hii?
mimi nilikuwa nimekuja hapa kukula machungwa. Okay, I have a problem.
Sheria gani wewe unafanya?
Nimekuja nilikuwa nimeitwa.
Sheria gani?
Iko tu nilikuwa
Sasa fanya hivi, nataka sasa DCC uende nyumbani.
Sheria gani humu ndani?
Si uko na mshahara?
Twende kotini na nini?
Hapana, sijapata.
Elfu Kenya.
Wa nini?
Imesimamishwa.
Nilisimamishwa.
Wewe I'm 140 years.
Sema kweli ni shida tuko na hata mtu akitaka kwenda nyumbani.
140
Mkubwa wako ni nani DCC?
Sijaingia kotini, sitafute sigara,
Eh? Hiyo ni ya province.
Unaripoti unaripoti kwa nani?
Hiyo that is Nyandarua, that is Nyandarua.
Unaripoti kwa nani?
lakini mbona nasema nasema hapa?
Ya mkubwa.
Mwanamke ndiye anasema wewe.
Sasa si
Nani mwanamke gani
Na unaenda US lini?
tumeambiwa.
hakuna?
Ah, mzee, mzee, mzee,
Leta
Ansemi hao
mzee.
mwanamke tuone.
haijajulikana.
Mzee, mzee, mzee.
Wewe si tumeambiwa mzee?
Mzee.
Mimi mkali maana unaiwekelea mimi maneno.
Tumeambiwa. So huyo ndiye amesema wewe ni mtu wake.
Eh?
Sasa kama tuliambiwa ni tukatae?
Wewe ni wewe tu. Mimi sina maneno na
Kwa nini unakataa wengine?
Sisi tumeambiwa kwa heshima, kwa heshima basi yote nikwambie mzee.
wewe. Wewe Islam, wewe ndio unaleta tabu. Huyu ndio unaleta tabu.
Kwa heshima.
Ndio mimi akili
Kwa heshima mzee.
Hapana.
Kwa heshima, kwa sababu ya miaka yako, si nikupeleke mji wa Huruma ulale huko?
kama ungejua hii
Sina kuoga pale.
Okay, kwa heshima.
ungesema mimi natabana hapa. Kama ungejua miaka
Kwa heshima.
Tumeomba
yangu
Okay, tumeomba msamaha.
msamaha, tumeomba msamaha, tumeomba msamaha.
Tumeomba msamaha, tumedanganywa, tumeambiwa kwamba yeye ni mtu wake.
Eh.
Na tukakuja hapa.
mimi
Ndio tumeambiwa, sio sisi tumejiletea. Tumeambiwa hivyo.
Pole pole mzee, pole pole.
Pole pole baba. Pole.
Pole pole sana, pole pole.
Pole pole, tumeomba msamaha.
Tuko chini yako.
Unajua sisi tumeambiwa. Na tukiambiwa
Tuko chini yako mzee.
twende kotini basi.
sawa, kuja tuende basi.
Weka weka mbegu.
Twende kotini.
Ah, hakuna pingu. Wewe huwezi nyama pingu.
Wewe si mzee wa pingu.
Wewe ni mzee wa heshima.
Ona tuko na michana ya heshima.
Ah, tumekuambia hivi, tumeambiwa hivi.
Wewe peke yake huyu peke yake ndio maneno huyu.
Ah, tumeambiwa hivi mzee. Wewe ni mzee wa heshima.
Wewe Islam baya kabisa, toka hapa. Toka hapa shika mimi.
Waislamu wabaya hao.
Wewe ati mwanamke.
Mimi si Muislamu, mimi ni Mkristo kama wewe.
Wewe kwenda hata yule kule
Mimi ni Mkristo. Huyo ni DCC.
Ni mbali sana, na ni mbali sana.
Wewe ni DCC. Si nikupeleke Mathare International Airport upande ndege kwenda majuu. Si umesema unaenda unapelekwa US?
Lakini sasa siwezi enda hivyo, lakini tukiwa na mpango the same hours za nini.
Eh. Ndio maana nasema hivi, naweza kupeleka Mathare International Airport, kuna hoteli hapo ulale ukitegea kwenda majuu.
Mathare ni wapi sasa tena huko? Mathare sijui huko ni wapi.
Ujue Mathare International Airport?
Hapana.
Ah, hiyo ni ile ya kupeleka watu majuu wenye wanaenda US kama wewe.
Hiyo Mathare sijui ni wapi.
Unajua DCC Chief Inspector.
Gari yangu inapandia hapa nini? Hapa
Ndio nasema hivi, nataka nikupeleke kwa airport. Hiyo Mathare International Airport. Hmm? Hmm? Utaki kwenda? Amekubali kwenda Kitengela?
yangu ni
Wewe umekubali kwenda Nyahururu?
lakini gari za huko nitaenda kuangalia huko hapa nini nuclear. Na Hapana. Nasema ziko najua ile kazi inafanya.
Nikupatie mtu akupeleke?
Sasa nikifika
Nikupatie mtu akupeleka akulipie hiyo pesa uende nyumbani?
na nikifika mkiulizwa sasa itakuwa
Za? Ulizo za nini?
sasa mimi najua mimi hata mimi niko chini ya serikali, mkononi mwa serikali.
Oh, uko chini ya we, mimi DCC na mimi, hebu nichukulie DCC picha.
Hapana. Sasa hapana.
Ndio watu wao wamuone.
Hapana.
Angalia DCC. Wacha tupige na DCC picha.
Sasa
We nipige picha na DCC.
Mkubwa investigation.
Lakini next time unatuambia ukweli, usituambie kwamba mzee ni wako.
ndio ni vizuri kuongea kwa sababu ukienda
Twende hivi basi tukupeleke Nyahururu. Twende hivi tukupeleke Nyahururu.
tuenda.
Oi.
Utaenda Nyahururu na ungejipanga.
Pinga tena.